Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki kanisa lake wote. Nashukuru sana kwa nafasi hii, Askofu, rafiki ya ndugu yangu, rafiki ya pacha yangu, msaidizi wa askofu na kanisa mzima. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Siku ile kwa kwenye msiba tumeshangaa sana, maana watu wameongea lakini sisi hajaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na askofu, Mheshimiwa Baba alikuwa kuna neno tu kama mawili matatu ambayo mimi nilikuwa nataka niongee siku hiyo kwa ajili ya ndugu yangu, pacha yangu na rafiki yangu. Nadhani kuna jambo moja nimeshaongea ndani ya miaka mitatu iliyopita, hii ni miaka 4. Sijawahi kuona kwa macho yangu au kwa masikio yangu kusikia mtoto aliyosaliwa na kukimbia siku hiyo. Nimewahi kuona Baba Askofu Chediel Sendoro ndani ya dayosisi hii ya Mwanga kwa maneno yake aliyotupeleka kwa njia nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasi wa kwanza wa Tanzania amesema Tanzania hakuna kabila. Baba yetu mlezi wa Mwanga Mzee Msuya, wakati wa kipindi yake ya mbunge alipotembea ndani ya wilaya hii ya Mwanga, ameenda mpaka amelala kitongojini kwa ajili ya kuangalia watu yake na kusikiliza shida yao. Baba Askofu Sendoro ameingia kila mahali, amekanyaga kila mahali ndani ya dayosisi hii ya Mwanga, mtaa hadi mtaa, mpaka porini huko. Ameshatoa ng'ombe porini, sasa hivi ng'ombe inapata tiba. Sisi Wamasai imepungukiwa sisi na kitu kimoja tu, kitu kinaitwa elimu. Watu wanalala porini, hajui kuomba Mungu, kulima, kusomesha watoto, lakini yeye amekuja kufuata nyayo la Mzee Msuya. Nashukuru sana. Sisi jamii ya Kimasai tunamshukuru sana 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 kwa uongozi yake. Amefanya kazi ya kanisa, amefanya kazi ya serikali katika eneo lote Wamasai wapo. Maji amefika, ametufanyia kazi kubwa sana. Maji ameshafika kila mahali, mahali sisi tuko. Ameshatusaidia sana upande ya kusomesha watoto. Na sasa ndani ya mwaka huu ambaye amekaa hapo ndani ya diocese, sasa hivi kuna wasichana ambaye sio chini ya watoto 60 ambaye tunapata kwa ajili ya msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisichoshe kanisa, nashukuru sana, lakini naomba msaidizi pamoja na baba askofu wa Karagwe, kaeni na wanamwanga na dayosisi ya Mwanga kama yeye alipotupeleka sisi. Baba, usikae mbali na sisi. Umesema nikija Mwanga sasa hivi sina furaha kubwa, lakini uwe na furaha maana Mungu ndio amesema hivyo. Mungu ndio amesema hivyo. Utusaidie, kaa na sisi karibu. Baba Askofu kweli rafiki yangu ametusaidia Mwanga sana. Mimi sijawahi kuona mtoto na kusikia aliyosaliwa na kukimbia siku hiyo hiyo. Nimewahi kuona yeye na nimewahi kusikia yeye mwenyewe. Sijawahi kuona na kusikia mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina mengi la kusema. Nashukuru sana na familia yake. Jueni kwamba Mungu yupo. Ukisoma Isaya 41:10 anasema usiogope, Mungu yupo pamoja nanyi. Ipo mstari wa Masai anasema wasee waliolala, wasee waliopumzika, amewacha familia kwa wale wasee ambaye bado wako hai. Bado wasee wako hai, bado wako pamoja na ninyi. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani, mjisikie Mungu yuko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana Baba Askofu, karibu tena Mwanga dayosisi yetu, msaidizi. Nashukuru sana sana, sina mengi zaidi ya hayo.